Hangemuacha kwa barabara. Safety ya Kawira is very important. Hangemuacha.
Hebu imagine kaa umeniacha Udhumo.
Hebu niambie mimi nikuache Udhumo.
Udhumo kwa barabara na sijui hata huko ni wapi.
Hujui hata mali popote.
Guy.
Eh?
Eh.
Mimi unanipiga.
Unachukua video ya nini Kawira?
Ndio huyo guys, ndio huyo. Mimi nilikuwa nimenyamaza.
Ona venye umelewa hata macho huoni mbele.
Mimi nilikuwa nimesimama, mimi sijalewa.
Usikuwa unakunywa bangi na usikuwa unakunywa pombe.
Mimi sijalewa. Wewe ndio, oh, pombe ndio imefanya unitoe nguo pale ukinipiga.
Hata mimi umenigonga.
Kama uniambia mimi nimekugonga, yaani wanajua masista zako wewe ndio umenipiga.
Haina shida.
Hapo nakuja hapo kuniambia enda. Si ulikuwa achana tu na mimi.
Hatuwezi kuacha hapa.
Achana tu na mimi. Wewe profesa, achana na mimi.
Pita twende. Na tupite twende, hatuwezi kuacha hapa.
Niache tu. Niache. Ah, niache usinishike wewe, achana na mimi.
Na sasa unataka tukuache hapa?
Si ulikuwa unataka nitoke gari, nimetoka, endeni home. Endeni home, achana tu na mimi.
Nilikuama ndamu wake.
Achana tu na mimi, nipe bagi yangu.
Nani Joyce achana naye anaongea na nani? Nini? Tushachukua hii place vibaya. Nilikuwa nakubeba kwa nini?
Achana tu na mimi Joyce.
Sawa, chukua basi.
Hiyo madhara umefanya sipo.
Lakini usikuwa unakunywa bangi.
Hata mimi sikunywangi, wewe ndio umeanzia hapa kunipiga na kunivuruta.
Unakunywanga.
I have the video ukinipiga. Mimi niko na video na mimi sijakupiga, yaani unanipiga nikiwa nimenyamaza. Nipe viatu zangu.
Ha.
Ni hata sio hata mbele ungenikujia ningetafuta gari ya kunileta, lakini si kunipiga.
Lakini usikuwa unakunywa bangi.
Achana na mimi. Mimi sipandi gari yako tena. Achana na mimi.
Na upigie wale watu wakuchukue.
Achana na mimi, sitaki mtu anichukue.
Usikuwa unakunywa bangi.
Si wewe ndio umenipiga ukiniambia nitoke gari yako. Achana na mimi.
Pita uingie kwa gari. Sasa unabehave aje Kawira?
Achana tu na mimi. Leo acha nikwambie leo vile umefanya sipo. Sipo, usaifanyia mtu hivyo.
Unabehave aje Kawira?
Usaifanyia mtu hivyo.
Unabehave aje?
Vile tu umenipiga. Na mimi achana na simu yangu, simu yangu usiguze by the way.
Walai. Na si upite tuende, hapa ni pabaya.
Achana na mimi, nimekuambia achana tu na mimi.
We, mimi nilikuwa na nakwambia tusameane kwa sababu sisi wote tumekoseana.
Unajua shida yako, hutaki kuaccept. Mimi siwezi kusamea. Ah, wewe umenifanya violence.
Haya ni sawa basi.
That is a sexual harassment.
Haya sawa. Wewe shika.
Karibu unitoe nguo. That's sexual harassment.
Unashika steering nikiendesha gari.
Mimi sijashika anywhere.
Hata unajua na ile bangi unakunywa wache kukunywa.
Unaona? Ameanzia sasa kudanganya. Unaona sasa juu amejua naweza kuwa like watu wanajua ukweli.
Hapana, mimi sina shida.
Unaona? Stop lying.
Mimi sina shida Kawira.
Stop lying.
Hata unianike Mungu atajua ukweli.
Stop lying. Stop lying.
Hapana.
Hawa si walikuwa hapo ama sisters wako?
Huwezi shika steering Mombasa Road.
Sister yako. Unaona sasa chenye anaanzia sasa kusema.
Huwezi shika steering Mombasa Road.
See now. Unaona sasa?
Niko hivi ai na mwite pole.
Unaona sasa chenye ameanzia?
Niwongosete kamwitu kaka tinde kangosete kuma muthenya.
Bro. Bro, unaona?
Nike atindi angosete kuma muthenya.
Unaona sasa hizo gari vile umeanzia mikosi.
Ni wewe ulianzia mikosi kutoka mchana. Hata Mungu anajua.
Ni hata my people, hata watu wangu walikuwa wananiambia nisiende na wewe juu.
Hata wenye walikuwa live wanajua. Ni sawa. Ni sawa Kawira, lakini ukweli inajulikana.
Mimi vile niko humble like nimeaccept.
Mbona watu wa matatu wamekuacha ukiwa na visirani?
Sikiza, ni juu mimi nimekataa kuenda na wao.
Jueni wa visirani.
Oh, so mimi ni wa visirani.
Haki ya Mungu na oketha ningumana ningejua. Haki ya Mungu kwa ndio hiyo mkono.
Hata mimi singebebwa kama ndivyo unakuanga hivyo. Acha nikwambie kwa hii maisha usiwaifanyia mtu kwa kila mtu.
Sikwangi hivyo na sina roho mbaya. Mbona mimi nimewabaia kila kitu tukikuja na sikuwa na roho mbaya na tukakuja vizuri.
Acha nikwambie, mbona sasa saa hii vile tulikuwa tunakuja ndio umeanzia roho mbaya, si ndio?
Si roho mbaya, umeenda ukakunywa bangi na ukakunywa pombe.
Ni wewe umeanzia. Mimi nakunywanga kuna bangi uliko.
Kwa nini ulikuwa na umekuja ukania
Mimi sijakunywa pombe yo and I don't take alcohol.
niko na record hapa ukiniambia umekunywa bangi na pombe.
Sijakunywa pombe. Sikiza. Sikiza. Sawa, nionyeshe the record. Show me.
Record niko nayo. Tuende ukienda kwa DCI tutaonyeshana.
Acha kudanganya, stop, acha kudanganya, acha kudanganya. Unaona sasa vile unadanganya mama, I have the video ukinipiga hapa.
Si ndio hii? Sawa.
Kama si huyu brother yako, sijui ni brother yako ama ni cousin yako wenyewe, hata kama wanaogopa Mungu wangesema ukweli. Uache tu kudanganya. Acha tu kudanganya mama. Unataka mtu akusamee lakini bado unadanganya.
Ushanianika na ina shida. Mimi sina shida.
Juu umefanya makosa, acha. What goes around?
Nimefanya makosa gani ukishika steering ni.
Simple. Prophetess ametupea 10,000 na akabeba Kawira, lakini Kawira akaamua ni drama. Lakini wakati nilikuwa nachangisha hangeingia live, watu wachangie Mama Benja, alafu mnakuja kuniambia justice for Kawira, justice for Kawira. Hiyo inako ngoma ici sokora ici cia ngoma mĩthithi ĩno marageria kũnjĩra kĩ una misbehave alafu unakuja kuniambia ati hapa ni nini? Kwani mimi siwezi misbehave? Na mkijaribu kukanyanga prophetess nitasimama na yeye, mpende msipende. Sometimes it is not about being known, it is not about celebrity, it is not about having numbers, it is not about having following and views. It's all about the due course. Nilikuwa kwa hiyo live kama nimetulia mpaka udema anamwambia Achana na bangi. Mbona umeenda ukakunywa? Huyo prophetess si mjinga wa muthende ngoma ici ya ngui. Udem si mjinga. Mpaka udem anamwambia nimekuvuruta mguu, sikatai. Nimekupiga sikatai, juu nilikubeba siwezi kuacha hapa. Kawira anasema niache hapa, niache hapa. Umenipiga, umenipiga. Ndio mumbuchangie 50,000 ngoma ici cia ngui maino maya. Hata mna akili takataka nyinyi. Mbona hakuingia live wakati kwa tunachangia Benja? Aliingia live wakati alivurutwa mguu after amevuta bangi. Na I am not against Kawira. Kawira is my sister. But whatever brought you there, focus. Hata mimi ningeenda huko na nikunywa pombe na ni misbehave, hamngesimama na mimi, mngesema Chris umefanya makosa. Nilikuwa na pombe kwa gari ama sikuwa? Nilikunywa. Nilikuwa na mzinga ya jinja. Nilikuwa na kunywa Coca-Cola na maji.
We, hope mmeona hizo video za Kawira. Mwenye alikuwa amembeba enyewe, hapo ulikosea. Hapo ulikosea. Afadhali ukose kupatia mtu lift, uambie mtu sikubebi na gari yangu, kuliko umbebe alafu ufanye kitu kama hiyo. Imagine umeenda umeshukishia mtu uko salama huko na ni njia ya Mombasa Road. Na unajua hiyo barabara ya Mombasa Road venye inakuanga hatari. Tena hiyo barabara ya Mombasa Road ni kwenye tumekuwa tukisikia watu wamekuliwa na fisi, wamekuliwa na simba huko kwa barabara, halafu unabeba mtoto wa mtu, unaenda unamshukisha kwa barabara katikati. Hata kama amekukosea, hata kama alikuwa mlevi ama alikuwa amekunywa, amevuta bangi venye mnasema, hiyo ni kukosea kabisa na ni kukosea kabisa. Hapo umekosea. Wewe unajiita prophetess, hapo umekosea. Juu kitu ya kwanza, Kawira sio mgeni kwako, ni mtu unajua. Ungemfanyia kitu kama hiyo, ungemfanyia kitu kama hiyo. So hapo hatuwezi sema ati tukufunike, hapo umekosea kabisa kabisa. Juu huyo saa hii huyo msichana wa wenyewe kitu ingemfanyikia na huko mambo yake tu ingeisha hivyo. Unaona hata kwenye ulimwacha, hata akipigiwa simu anaulizwa ako wapi, ajui penye ako, kwa sababu ye ni mgeni wa nini upande huo. So ulikosea, na ukweli uitwe ukweli, ulikosea. Halafu mnampiga mpaka anapiga nduru huko akisema mmenitoa manguo. Hiyo sio kutendea mwingine vizuri. Hiyo sio kutendea mwingine vizuri.